Ameelezwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma alipokuwa akizungumza na Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi katika kikao cha majumuisho ya ziara ya kamati hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa wizara hiyo Mazizini. Amesema Wizara ya Elimu ina maeneo mengi ya kuyashughulikia, hivyo itafanya kila jitihada ili kuhakikisha matatizo hayo yanapatiwa ufumbuzi. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Riziki amekemea vikali kwa baadhi ya watu katika jamii wanaoendelea kufanya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na wanafunzi.
Kwa kweli inasikitisha kwa kweli hiyo tu, lakini nyingi zipo ambazo zinasikitisha. Kwa maana hili ni swala zima la jamii, tuungane kwa pamoja tutokomeze swala kama hili, na hasa kwa nyinyi kina baba, kwa sababu hatuoni sababu kwa nini mkatafuta watoto wadogo mweze kuharibia maisha yao.
Wakitoa ufafanuzi wa baadhi ya masuala yaliyoulizwa na baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo kuhusiana na malalamiko ya walimu, ajira, elimu mjumuisho, wakurugenzi wa vitengo hivyo walikuwa na haya ya kusema.
Mpaka sasa hivi tuna, kwa kushirikiana na Tume ya Utumishi Serikalini ambayo ndio yenye mamlaka ya kuajiri, tumekaa na mazungumzo. Kwa hiyo kabla ya Januari, hichi kipindi sasa hivi Novemba, Disemba, kwa hiyo tutaajiri walimu 886.
Walimu wanapewa mafunzo ya elimu jumuisho, lakini inaonekana mafanikio ni machache. Kwa asilimia ndogo litakuwa lina ukweli, lakini kwa asilimia kubwa pia kuna changamoto. Mheshimiwa, tuna kama skuli 900 na za government na private ambazo zote hizo tunatakiwa tuone kwamba ni mfumo wa elimu jumuisho ambao unafanya kazi.
Akihitimisha kikao hicho, mwenyekiti wa kamati hiyo ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyihaji Makame Mwadini amesema.
Mimi narudia tena, hii kamati tuko kwa mujibu wa kanuni za baraza. Naona bwana, na sisi haya nakwambia ni Mheshimiwa Waziri, hizi ndo finding tuliona field, wanaotuambia walimu, wanaotuambia wanafunzi, haya sio yetu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali, wizara iyazingatie katika swala zima la kuboresha elimu nchini mwetu.
Wakati huo huo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema wizara hiyo itavitumia vyombo vya habari kuhamasisha jamii kuzitumia vyema fursa za masomo zinazotolewa na China. Akizungumza na msaidizi mkuu wa msafara kutoka chuo cha ZUMC cha nchini China ambao wamefika Zanzibar kwa lengo la kutiliana saini fursa za masomo zinazotolewa kila mwaka kwa nafasi mbalimbali za kimasomo ikiwemo sekta ya habari.
Katika makubaliano ambayo tumekubaliana ni kwamba kubwa tutashirikiana katika masuala ya kubadilishana wataalamu baina ya upande wa Zanzibar na China. Maana watatoka wataalamu kutoka SUZA watakwenda kule na watatoka kule watakuja huku. Lakini vile vile watakuwa na ile swala la kubadilishana programs ambazo zinasomeshwa SUZA na zinasomeshwa kule. Kwa sababu kama chuo kina program mbalimbali ambazo zinasomeshwa. Kwa hiyo itakuwa wanapata kubadilishana uzoefu.
Kiongozi mkuu wa msafara huo ambaye ni makamu mwenyekiti wa chuo cha Xinjiang University of Media and Communication Tang Zhu amesema China iko tayari kufanyia kazi maombi yao katika kipindi kifupi. Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.